Mtazamaji, karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo Julai 11, 2025. Mengi sana iliyotufikia jioni ya leo. Uko nami Pendo Golton ni kusogezea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo Panjiro, Arusha, Tanzania. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Kastori Mademwe ambaye alikuwa anatafutwa kwa zaidi ya mwezi mmoja tangu kutolewa kwa taarifa kwamba ametekwa, hatimaye leo amepatikana akiwa amefariki dunia. Jeshi la polisi mkoani Tabora kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Mpera wamefanikiwa kuupata mwili wa marehemu ukiwa umezikwa nyumbani kwa mtu mmoja ndani ya fensi, ambapo juu ya shimo alilozikwa kulitengenezwa bustani ya nyanya ili kuficha ushahidi wa mauaji hayo.
Taratibu, taratibu, taratibu. Hili tukio tulianza kulipata ilikuwa ni mwezi kama watano. Walinipigia askari wanaomba ushirikiano, ilikuwa ni usiku mishare ya saa 3 kwamba kuna mtu amepotea, ametekwa, inasemekana yuko huku. Basi bahati mbaya sikuwa maeneo ya karibu na nyumbani au maeneo ya uredi, nikasema sio tatizo, nikawapigia wajumbe wangu wakaja wakatoa ushirikiano, lakini walitafuta hawakuweza kupata kitu. Hatimaye wakaambiwa huku hii sisi sio kitu hatuko nayo na wala hatufahamu kitu kama hiyo. Basi wale askari walikuwa wameendelea, lakini kwa sababu serikali na mkono mrefu wameendelea na uchunguzi wao askari wetu, hatimaye leo nakuja kupigiwa simu kwamba tunakuhitaji huku kuna tukio.
Mimi nilikuwa mlimani, nilikuwa nagonga kokoto, nikasikia kwamba kuna mwizi amepatikana. Basi nikachukua fimbo na nyundo yangu ya kugongea hii hapa, nikakimbia. Tulipofika hapo, kuna jirani yetu tulikuwa tunagonga kazi, tunafanya kazi naye hapo, ndo akaniambia bwana tulia, kuna tukio limetokea hapa, subiria tuitwe twende tukaangalie. Basi tulivyokuja tukaingia humo ndani, tukaambiwa kuna mtu alifukiliwa humo, walitekwa. Baada ya kutekwa akauliwa, wakamfukilia humo ndani ya fensi. Basi jeshi la polisi wakatuambia kwamba tushirikiane kufukua. Ndo nikawa mtu wa kwanza kuchukua koleo, nikafukua fukua kweli. Baada ya kufukua tukaona mwili uliviringishwa kwenye nguo. Basi ndo tukamfukua. Tulipomfukua tukamtoa mwili, tukautoa mwili.
Kwa kweli, yani hapa nilipo tunaongea tu, lakini nina maumivu makubwa sana, kwa sababu wakati tunamfukua, yani hata yani Tanzania, yani tunafukua mnyama kumbe ni binadamu mwenzetu. Kwa kweli inauma, inauma sana sana. Yani nimejifikiria, je, ningekuwa kama mimi? Yani kwa kweli nimeumia sana Watanzania kwa matukio kama haya, nimeumia, sio siri. Hayafai tu kabisa kwenye jamii.
Oya oya, usije ukatupasulia mwili.
Jumla ya magari 8 ya mzigo na moja la abiria yamezuiliwa kuendelea na safari baada ya madereva kukutwa na makosa ya kutokuwa na leseni ya kuendesha gari, matairi kuisha pamoja na ubovu wa magari hayo. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufanya ukaguzi huo, kamanda wa polisi mkoani Morogoro SACP Alex Mkama amesema kuwa waliokiuka sheria za barabarani wamepewa elimu huku wengine wakipelekwa mahakamani.
Ndio mpaka saa hizi kama unavyoona tuna magari 8 sasa ya mizigo ambayo tumeyazuia, lakini tuna gari moja ila abiria. Huyu dereva yeye ana leseni ya pikipiki lakini anaendesha gari la abiria. Madereva wale ambao wanakosea na wengi mmewaona hapa, magari yao matairi yamekwisha, lakini wengine wana vyuma vile ambavyo vimeungwaungwa na sio vyuma ambavyo ni halisia, ni vyuma ambavyo ni fake. Kwa hiyo tunawachukulia hatua na tunawaelekeza, tuna wataalamu wa magari hapa wanawapa elimu. Wale ambao hawana leseni tunawaelekeza kwenda mashuleni, lakini kuna wengine pia tunatarajia kuwapeleka mahakamani kwa sababu wanafanya kwa makusudi.
Hapa tumefika, kuna ukaguzi wa magari.
Makamanda wapo hapo wanafanya ukaguzi wa magari. Kwa hivyo kama gari bovu unaweka pembeni, inafanyia ukaguzi, na ikionekana kwamba kuna marekebisho, plate number zinatolewa, urekebishe gari yako ndio ukabidhiwe vitu vyako, endelea na safari. Hakuna uonevu, hakuna uonevu, kwa sababu bila kukaguliwa saa nyingine ndio hivyo, ndio maana ajali zinatokea sana. Kwa hivyo ukaguzi kama huu ni mzuri, ukaguzi kama huu ni mzuri, utasaidia pia kupunguza ajali barabarani.
Hapa sijaonewa hata kidogo, maana tulikuwa na leseni zile tulizopitia katika njia. Hasa hapa ndo nimetoka kusoma.
Waziri wa Maji Juma Aweso ameonyesha kuridhishwa na maboresho makubwa yaliyofanywa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA katika mtambo wa maji wa Ruvu Juu mkoani Pwani. Akizungumza baada ya kufanya ziara ya ukaguzi katika mtambo huo, Waziri Aweso amesema kuwa hali ya sasa inatia matumaini na kwamba maagizo aliyoyatoa hapo awali kuhusu uboreshaji wa miundombinu yamefanyiwa kazi kikamilifu.
Kama mnakumbuka, mwaka jana tulikuja katika mtambo wa Ruvu Juu, lakini pia tukaenda Ruvu Chini. Kuna hali ambayo tuliona hasa katika maeneo ya mitambo ambayo yalihitaji marekebisho. Sasa kama wizara tulitoa maelekezo, leo tumekuja kufuatilia yale maelekezo ambayo tuliyatoa kwa DAWASA. Napata faraja nikiwa na katibu mkuu na management ya wizara kwamba hali kwenye mitambo inaridhisha. Kwa hiyo kikubwa katika hali hii ya mitambo, maelekezo ambayo tunawapa DAWASA watoe maji ya uhakika kwa wananchi, sababu maeneo kama Dar es Salaam ni maeneo kwa maana ya jiji la kibiashara kishirikiana na pwani. Kwa hiyo swala la maji, lazima maji wanayopata yawe ya uhakika. Kwa hiyo yapo marekebisho makubwa yamefanyika, lakini kuna pampu nyingine mpya ambazo za kisasa ambazo tumeziagiza hivi karibuni watazipata. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha wana Dar es Salaam, wana pwani wanapata maji ya uhakika, na Wizara ya Maji itaendelea kuwa karibu na DAWASA kuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano na support ili kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam na wana pwani wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Na jambo la pili, tunaelekea katika kipindi cha kiangazi. Miaka miwili iliyopita tulishawahi kupata changamoto hasa juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Liwe funzo kwa DAWASA kuendelea kushirikiana na watu wa bonde la Wami Ruvu, lakini pia kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa Dar es Salaam, kwa wa Pwani, lakini na mkoa wa Morogoro, kuhakikisha mto Ruvu hauendelee kuvamiwa, ili kuhakikisha kwamba ile flow ya maji inaendelea kuwa ya uhakika na wana Dar es Salaam waendelee kupata huduma maji safi, wana Pwani waendelee kupata huduma maji safi na salama. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo yake wazi, na sisi kama wasaidizi wake ni kuhakikisha kwamba maelekezo yaliyotolewa yanasimamiwa ili kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam, wana Pwani wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama.
Nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza wafanyakazi wa DAWASA hawa ambao wanaohusika na masuala mazima ya mitambo. Kiukweli wametuheshimisha sisi viongozi, wamefanya kazi yao vizuri, wamezingatia profession, ndio maana unaona maji ya nini hayamwagiki, na maana walizingatia maelekezo ambayo sisi kama wizara tuliyatoa. Lakini jambo la pili sasa, kwa wale wa wenzetu ambao wanapokea maji kule, tumepewa maelekezo mahususi kuhakikisha haya maji ambayo yanaonekana hapa wananchi wanatakiwa yawafikie. Kwa maana hiyo huduma izidi kuimarika. Hatuna changamoto ya uwepo wa maji, maji yapo, na kama maelekezo tuliyopewa tutaendelea kushirikiana na bonde letu la Wami Ruvu na nchi nzima, kwa sababu tunaelekea kipindi cha kiangazi. Wale watu wanaohusika na mabonde na mamlaka zetu za maji, maji yapo, ni kuendelea kutumia jitihada zaidi ili kuhakikisha haya maji kwenye vyanzo yaweze kuyafikia wananchi.
Naomba tu niwahakikishie tu kwamba maelekezo hayo tumeyapokea na tunaendelea kuyasimamia katika utekelezaji wake kuweza kuhakikisha kwamba mitambo yetu inakuwa iko vizuri na kuweza kuzalisha maji katika kiwango kinachotakiwa. Lakini nichukue vile vile niwashukuru wenzetu nao wa TANESCO kwa sababu katika swala la uboreshaji wa huduma ya maji pamoja na kuwepo kwa mitambo, kuna swala nako la umeme. Nako tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa, wameboresha katika eneo la upande wa mitambo ya umeme na ambayo kimsingi nayo inasaidia kuweza kuzalisha maji. Sisi tuhakikishie tu wananchi kwamba katika kipindi hiki kwa kiwango hichi ambacho kilichopo, tunaendelea kuhakikisha kwamba tutazalisha maji kuweza kutosheleza katika kipindi hiki tunachokwenda, kusudi kuweza kuhakikisha wananchi wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani wanapata huduma ya maji safi na salama.
Na mkuu wa mkoa wa Kigoma IGP Mheshimiwa Balozi Simon Sirro amesema kuwa watumishi wa umma mkoani Kigoma wana jukumu kubwa la kuikomboa jamii kiuchumi na kuiletea maendeleo kupitia ujuzi na maarifa yao ya kiutendaji. Akizungumza kwa nyakati tofauti akiwa kwenye ziara yake ya kikazi iliyolenga kukutana na watumishi wa umma na kukagua miradi ya maendeleo katika wilaya ya Kakonko na Kibondo, Mheshimiwa Balozi Sirro amesisitiza kuwa kila mtumishi wa umma ana wajibu wa kuacha alama kutokana na tija aliyoileta kupitia kazi anazozifanya katika utumishi wake.
Una wajibu wa kutimiza wajibu wako, una wajibu wa kuhakikisha kwamba unafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na maelekezo uliyopewa. Tija kwako ni jambo la msingi sana. Je, upo kwa ajili tu muda upite? Je, upo kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wenzako au upo kwa ajili ya mambo yako binafsi? Kwa ndugu zangu, hasa watumishi, nazungumzia hili kwamba ukishajua wajibu wako ni nini, huna sababu ya kusukumwa. Ukishajua kwamba Watanzania ndio wamekufikisha hapo, maanake watumishi wengi tumesoma kwa kodi za Watanzania. Tunarudisha nini kwa Watanzania? Tunawajibika kuwajibika kwa kiasi kikubwa kutimiza wajibu wetu ili kesho na kesho kutwa tuweze kuleta maendeleo katika nchi yetu, katika maeneo yetu. Dunia sasa hivi tunakokwenda ni diplomasia ya uchumi. Uchumi ndio kila kitu. Ukiwa hata kwenye familia uchumi wako ukishakuwa chini, hata sauti yako inakuwa haisikiki. Katika dunia ya leo, kama uchumi wako uko chini, hata sauti ya nchi yako haisikiki. Maana yake nini? Unapozungumzia diplomasia ya uchumi, swala kubwa ni uwekezaji. Halmashauri zetu zinajipangaje katika uwekezaji? Tuna misitu, tuna kilimo, tuna nyuki, tuna asali. Tumejipanga nini? Tumejipangaje katika swala la uwekezaji? Tunategemea uwekezaji watoke makao makuu ya Dodoma, wawekezaji watoke Dar es Salaam. Sisi ambao viongozi tulioko hapa Kakonko ndio tunawajibika kuona namna gani tunaweza kupata uwekezaji. Na uwekezaji sio kutoka nje, uwekezaji tunaopata hapa hapa kwetu. Uwekezaji wapo. Ni swala la watu kujipanga na kuona tunaweza kuwekeza katika lipi. Lakini area nyingine kwenye diplomasia ya uchumi ni swala kubwa la biashara. Ni namna gani tunaweza kuwezesha wananchi wetu wakafanya biashara. Kama alikuwa na biashara ya chini, akaenda biashara ya kati, akawa na biashara kubwa. Hilo haihitaji nguvu kutoka kwa viongozi wakubwa. Sisi wenyewe tunajipangaje kuhakikisha swala la kuendeleza wafanyabiashara wetu wakotoka kwenye ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu. Lakini hata kwenye diplomasia ya uchumi ni swala la utalii. Utalii maana yake ni pesa za kigeni. Maeneo gani tumeyatenga, tunaona kwamba haya maeneo kwetu ni ya msingi kwa ajili ya utalii. Nani anaweza kutambua hayo maeneo? Ni sisi wenyewe halmashauri, sisi wenyewe kama wilaya tunaona maeneo gani tunafikiri kwamba anaweza kuwa ni sahihi kwa ajili ya uwekezaji. Ndugu zangu, nafahamu kuwa wilaya ya Kakonko ina fursa adhimu ya uchimbaji wa madini ya dhahabu katika kijiji cha Nyamtukuza katika kitongoji cha Nyamwironge. Ndugu zangu, hakikisheni mnasimamia vizuri eneo hilo ili kuepusha ukwepaji wa ushuru. Naomba nilizungumzie hili. Nilikuwa balozi Zimbabwe. Wachimbaji wadogo wadogo ndio wanachangia pato kubwa la fedha katika nchi ile. Bado sisi tuna changamoto kidogo. Lakini pia mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya STAMICO. Dhahabu manake ni pesa, dhahabu manake ni utajiri. Tutumie vizuri huu utajiri ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu. Huna sababu ya kutolipa ushuru. Lakini sisi kama STAMICO na mimi nilichukua kuona namna gani tunaweza kuwezesha wachimbaji wetu wadogo wadogo hapa, kwa sababu tuna vifaa vya kutosha, tuweze kuwasaidia waweze kupata fedha zaidi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa DC, unikumbushe sana kwenye hili Ili na sisi STAMICO tuone tunaweza kuweka mkono wetu kwa kiasi gani.
Na mtazamaji, nikihitimisha taarifa habari jioni ya leo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefikia uamuzi wa kutoa mikopo ya uwezeshaji kwa mtu mmoja mmoja kwa kundi la watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kiuchumi. Hatua hiyo inawakutanisha taasisi ya wakala wa uwezeshaji kwa wananchi kiuchumi Zanzibar ZEEA pamoja na Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Zanzibar kuingia makubaliano yatakayowezesha kufanikisha mpango huo wenye kutoa usawa kwa kundi hilo.
Sasa programu hii maana yake ni kuwasaidia wao kupata mikopo hii kwa madhumuni ya kutekeleza kiuchumi masuala mazima yanayohusiana na ama biashara au ujasiriamali mwingine, si kwa madhumuni mengine. Kwa hiyo tunaposema tuwasaidie, tuwabebe, tuwashike mkono, pesa hizi hazina maana ya matumizi mengine yote zaidi ya kuwawezesha wao ujasiriamali wao.
Tukafika Kizimkazi na maeneo mengine kuangalia vikundi vya ushirika, vyote vina vilio vikubwa vya mikopo. Ukiangalia hali za ulemavu wao, halafu wanaambiwa wajiorganize wawe watu watano, kila mtu ana ulemavu wake, wengine kiziwi, wengine haoni, wengine vipi, wanakuwa hawaelewani kwenye mkopo ule. Matokeo yake ule mkopo unakuwa hata wakipewa, huyo anataka kuwapa, basi anajiuliza kwanza, nikiwapa hawa mimi utarudi? Kwa hiyo ilikuwa wanapata shida sana.
Lakini kwa sababu serikali yetu hii inawajali watu wote, inapenda usawa, lakini pia kuinua maisha ya watu, basi serikali imekubali kila mmoja awe ndio kikundi. Ombi langu kwa watu wenye ulemavu, pamoja na kwamba serikali imekuwa itapata guarantee kutoka kwa baraza, lakini na sisi watu wenye ulemavu wahakikishe kwamba mikopo ambayo wanaichukua inaenda kufanywa kazi.
Kutia saini mkataba huu wa leo utakuwa umefungua ukurasa mpya na faraja kwa kundi letu, jambo ambalo limekuwa historia hapa kwetu, lakini wenzetu wamekuwa wakifanya. Zipo best practice ambazo wanafanya, kama mtu mwenye ulemavu anakuwa regarded kama ni kikundi. Kwa hiyo na sisi hapa Zanzibar tumeanza. Kwa matarajio yetu ni kwamba watu wetu wengi watanufaika, kwa sababu tuna takriban ya watu 160,000 ni watu wenye ulemavu aina moja au nyingine, sawa sawa na 10% ya watu wote wanaoishi hapa Zanzibar.
Tumetoa milioni 66 tu kwa watu wenye ulemavu na tuna bakaa ama balance ya almost milioni 570 ambayo inatakiwa ifike. Tumeshakusanya tayari fedha hizo na zipo, lakini tumeona watu wenye ulemavu wenyewe wamekuwa wamepungukiwa na nguvu ya kwenda kufuata fedha zile kutokana na mwongozo. Tunaamini mwongozo huu sasa kuja kwa mfumo huu itakuwa ni chachu ya kuwapatia watu wenye ulemavu especially mtu mmoja mmoja kupata fursa ya kwenda kuchukua mikopo na kujiwezesha kiuchumi.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa habari jioni ya leo ya Julai 11, 2025. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Madolo kuanzia tarehe 28 Julai mpaka Agosti 2, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa. Lakini pia nikutakie maandalizi mema ya Sabato, wikendi njema. Ninakupenda, bye kwa sasa.